Picha la Maloveli inaanzia Skonga ambapo Darlington alikuwa akimuelewa sana mwalimu wake. Hata sometimes alikuwa haconcentrate kabisa na masomo. Madam akiwa anafundisha, jamaa yuko busy, ana mawazo mbaya, jambo ambalo limfanya madam aache kufundisha na asepe. Yupo mwanadada Samantha ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na jamaa, na mchizi yeye hivi sasa hamuelewi kabisa Samantha na mawazo yake yote yapo kwa huyu Nifa wa Nigeria. Huyu Nifa wa Nigeria alikuwa amekosea njia na yupo kwenye ndoa na mwamba mmoja ambaye ni mtata kinoma. Amekuwa akimwabuse mara kwa mara, na hapa anapiga simu na anamtaka madam aache mishe zake za kufundisha arejee nyumbani. Madam akaamua kugoma kwenda kwa sababu kwa namna ambavyo mchizi alikuwa akiongea naye, huenda angeenda angemshushia kichapo cha maana, ambapo amekuwa akifanyia hivyo mara kwa mara. Samantha ni mwanafunzi na amekuwa mtukutu kinoma, na hapa amemkuta madam akiwa na stress zake za ndoa akisubiri kuingia zake toilet. Sasa akiwa anataka kuingia, madam akamtimua na kumwambia sio choo ambacho anatakiwa akitumie. Madam kuingia, Samantha akamfungia mlango kwa nje bana. Sasa imagine harufu ya choo cha wanafunzi ukae kwa dakika 15 tu, balaa lake sio poa. So madam akawa kama kaishiwa nguvu hivi mpaka pale ambapo mlinzi alipokuja kumsaidia. Madam amekuwa na stress mpaka night yupo zake shule na amejisahau kinoma mpaka mkoba wake umefungiwa ndani ya ofisi ya walimu. Sasa Darlington alikuwa maeneo ya chuo akisoma, alimkuta madam ambaye siku zote amekuwa akimzimia yupo nje anapigwa zake na mbu. Changamoto ikiwa ni kwamba hataki kurudi nyumbani na anataka akalale hoteli, lakini mpunga hana sababu mkoba wake umefungiwa ndani na amekosa mtu wa kumwazima, na mwana naye yupo hola hana kitu. Kutokana na situation ya yeye kutokuwa sawa, Darlington alitaka kufahamu shida yake nini ambayo inamsababisha kutokuwa sawa muda wote. Madam akataka kumficha pale kwa sababu hataki kushare mambo yake binafsi na mwanafunzi wake, so ikabidi tu amwambie kwamba hataki kwenda nyumbani kwa sababu huenda akashushiwa kichapo na mume wake. Sasa mwana akaamua kumwambia anaweza akaondoka naye akaenda naye nyumbani kwao akapumzike tu kwa sababu wazazi wake hawapo na sio tatizo kama yeye ataenda naye nyumbani. So Darlington akavuta mpira mpaka maskani na kumpa hifadhi mwalimu wake bwana. So mwana akawa anaandaa msosi pale, mwalimu na mwanafunzi wake, so akawa karibu kinoma, anapiga zake story na mwisho wa siku kulishana na story zikawa zinaendelea. Asubuhi yake bwana, mume wa madam anafika chuo kumwashia moto mke wake kwa nini hakutokea nyumbani usiku wa jana. Sasa wakati anataka kumshushia kipigo, anatokea Darlington bwana, wanaamua kuchapana makonde pale na mchizi, natokea timbwili la kutosha pale. So kitendo cha kupigana kilisababisha ibuliwe mambo mengine sana, na mwisho wa siku Darlington akaitwa mbele ya kamati ya nidhamu ya shule, na kwa tuhuma ambazo zimeendelea kusambaa dhidi yake, akikutwa na hatia huenda akapigwa suspension na kukosa mtihani. Samantha anatumia fursa hiyo kumwambia mwana kwamba kama atakubali kuwa naye, baba yake ni memba wa kamati ya nidhamu, atamwambia achezeshe tu alafu mwana aweze kubaki shule, lakini mwamba azimii kabisa kuwa na manzi ya namna ile pale, so aka bullshit. So mwana akafika home mapema sana, wazazi wake wanashangaa kumuona amefika home mapema. Issue imekuwa nzito kweli kweli, kwa maana kwamba inabidi wazazi pia waende kusikiliza tatizo ni nini. So mwana ameamua kusimamia maamuzi yake kwamba anampenda sana mwalimu wake na hawezi kuficha. Mchizi baada ya kufanya kitendo cha kuwa anamabuse mke wake mara kwa mara, na huenda sasa akakutana na rungu la sheria, akatimba shule bwana kumwomba msamaha mke wake bwana, na mke wake bwana akaamua kugoma kumsamehe na akamwambia kwamba utakutana na rungu la sheria. So Madam na Darlington wakaendelea kuwa na ukaribu, hata Madam pia kuchukua jukumu la kumfundisha na kumpa kazi afanye, lakini mwana akafeli tena. Ukaribu wa Darlington na mwalimu wake unazidi kunoga na wanaonekana pamoja mara kwa mara, jambo ambalo linafanya wanafunzi pia wanabaki na mshangao. Darasani mwana akainuliwa tena bwana, akafanya swali ubaoni, baada akafeli na wanafunzi wakamcheka pale, na Samantha akaenda kusolve swali lile pale. Ulifanyika mtihani bwana darasani, na madam akakusanya zake karatasi akaenda zake kusahisha. Sasa katika kusahisha anakutana na mtihani wa Darlington. Darlington kafeli kinoma, so madam akaamua kuchukua kalamu na kumjazia maswali pale na mwisho wa siku kumsahisha. Baada ya siri kufichuka kwa wanafunzi kuwa Darlington andoa kimapenzi na mwalimu wake, jambo ambalo lilifanya wanafunzi kumjia juu mwalimu mpaka mwalimu wa nidhamu kuja kuwatuliza. Ilifika siku ya mtihani, Darlington alipanga kumchomesha Samantha kwa sababu yeye alikuwa amefichua siri ya yeye kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwalimu wake. So jamaa akaandika zake bango lake la majibu pale akaweka kwenye dawati la Samantha. Sasa wakati madam anakagua akamkuta Samantha na karatasi ya majibu, ikapelekea Samantha kukatwa marks, na hatimaye Darlington na wanaye wawili wakafanikiwa kufaulu na kupewa zawadi. So ukaribu wa Darlington na mwalimu wake ukaendelea, na mwisho wa siku wakawa ni marafiki wakubwa na wapenzi bwana. So story inakuwa imeishia kwa namna hiyo. Ni moja kati ya movie kali kinoma, inaitwa Love Comes in June. Ni moja kati ya filamu ambayo unaweza ukaicheki bwana, kuna description hapo nimekuwekea link.